Mambo vipi Tanzania? Karibu sana kwenye Generation Yas Talks, na kama kawaida Generation Yas Talks ni mazungumzo ya vijana mbalimbali ambao wamethubutu, na vijana hawa wanapata nafasi ya kuzungumza nasi na sisi kujifunza kutoka kwao. Mimi ni Willy Nkya na leo tupo na kijana kutoka Songea. Kijana huyu ana taaluma ya banking and finance, lakini hivi sasa wengi tunamjua mtandaoni kwenye masuala mazima ya mazoezi hasa ya mwili. Wengi mnafahamu kama Denzel Trainer, lakini kiserikali anatambulika kama Godfrey Conrad Mkinga. Leo tupo naye katika Generation Yas Talks. Karibu sana Denzel.
Asante sana, nashukuru.
Safi. Hivi Denzel, kutoka kwenye Godi Godi kama walivyo wanakuita wengi na kujiita Denzel, ilitoka wapi Denzel?
Yeah. Majina kujitafutia ugali mjini tunayaita. Mimi nakumbuka kipindi hicho wakati nipo IFM, nilikuwa napenda sana kumtajataja Denzel Washington mara nyingi sana. Kwa sasa, kwa sababu nilikuwa napenda vitu vyake na watu wengi wakawa wananiita Denzel, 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 ndio likaanzia huko. Kwa mpaka sasa hivi ni Denzel.
Okay. Na ukateleza nayo kabisa.
Nikateleza nayo kwa sababu ni jina zuri.
Okay, safi sana. Sasa hivi kama ulivyo Denzel alivyo kuinspire wewe, sasa hivi vijana wengi sana wanao inspire, hasa wengi hawakudhani kama kuwa fitness trainer ni kitu ambacho kinaweza kawapa ugali, lakini kupitia wewe na tunashukuru sana vijana kama sisi umetuhamasisha sana, na video zako tunapenda unavyochanganya ucheshi, unaweza kuonyesha maudhui ya watu mbalimbali.
Yeah.
Turudi sasa upande wako, nini kilikusukuma kuanza sasa kutoka, najua ndio uliacha kazi banking and finance, ukaacha kazi kwenye benki, umefanya vitu vingi. Mmoja wa vijana ambao wamepitia vitu vingi sana, Denzel ameuza mkaa, ameuza umefyatua matofali,
Yeah. Perfect. Yeah.
baadhi ukaendelea kadhaa, lakini mwisho wa siku ndo ukajipata kumbe njia zote zilikuwa kukufikisha hapo ulipo kuwa fitness trainer.
Yeah.
Hem, turudishe nyuma, ilikuwaje ukaanza kuwa fitness trainer?
Kwanza kabisa mimi nilikuwa napenda kufanya kazi ambao nitakuwa nasaidia jamii kwa namna moja ama nyingine, lakini sikuwazaga kwamba nitafanya kitu gani ambacho nitaweza kudili na jamii sana sana. Kwa hivyo baadaye nikaja kuona kuna masuala ya fitness, nilikuwa naona tu actual, lakini katika kuona kwangu sio kwamba watu walikuwa wanaifanya kwa ukubwa, la hasha. Kwa sasa baadaye nikasema, mimi nitajiingiza pindi kana nawaza kuigiza, niigize, sasa hivi na nitajipata huko. Lakini baadaye nikawaza, huwezi amini sasa na kuchekesha hii kitu. Niliwazaga mpaka kuwa msanii wa Bongo Flava mimi.
Mpaka kuimba, unataka kuimba.
Kabisa hii kitu sikuwahi kusema hii.
Okay.
Mimi mpaka nina nyimbo Tundamani aliniandikia inaitwa Rabia.
Unajua tunaweza tukaipata mtandaoni au kuiposti kabisa, haiko popote.
Hapana, sikuwahi kuirekodi kabisa.
Okay.
Hii kitu sikuwahi kusema kwa sababu mwenyewe nilikuwa naona aibu. Zamani sasa wakati ipo Tip Top Connection, mimi nilikuwa na urafiki sana na Zedianto wakati wana hit wakubwa Tundamani Spark. Sasa nilimwambia Tunda wakati mimi naishi Mburahati, Tip Top Connection ilikuwa maeneo yale.
Yeah.
Sasa nikamwambia Tundamani niandikie nyimbo bwana. Tundamani akaniandikia nyimbo wakati huo marehemu Abdul Bonge, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, alikuwepo. Akamwambia Tundamani, akamwambia Abdul Bonge bwana nataka nimpe Denzel nyimbo. Sasa wakati huo mimi si tu Denzel hapa, naitwa Godi tu.
Naitwa Godi. Godi.
Yeah. Sasa baadaye nikawa nampendaga sana pia MB Dogg. Kwa hiyo nikawa najitaga MB Godi. Umeona bwana?
Ehe.
Yes, kwa hiyo Tundamani akaniandikiaga nyimbo inaitwa Rabia.
Gombe. Rabia.
Akaniambia watu twende studio tukarekodi, huwezi amini kuna siku alikuwa anaenda Tundamani na Spark kwenda kurekodi nyimbo yao nyingine na Madii, studio fulani iko makaburini kule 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 Mburahati. Nikaenda nao usiku. Tundamani akaniambia bwana, sasa leo ndo utarekodi ile nyimbo. Nikamwambia sawa. Kweli bwana, nikapata beat ile nyimbo ya Rabia. Sijui maswala sijui ya kuingiza vocal sijui, nikajaribu sio chini ya mara 10 nilishindwa, nikamwambia bwana siwezi.
Ukaachana na
Mpaka kesho Tundamani rafiki yangu ananiambia bwana, ile nyimbo yako vipi? Nyimbo huko tena sipo tena.
Okay.
Ya, lakini kilichonivutia zaidi kuwa mkufunzi wa mazoezi ni nilikuwa nataka kufanya kazi ya kusaidia jamii. Ndio kitu ambacho nilikuwa nakipenda kwa sababu nilikuwa nimeangalia changamoto za watu wengi sana duniani, ni uzito. Lakini vile vile watu wengi wana changamoto ya maradhi ambayo pengine wangefanya mazoezi ingewasaidia kupunguza ule wingi wa changamoto za afya walizokuwa nazo au kuziondoa kabisa. Kwa hivyo mimi nilikuwa napenda kufanya kazi ya kusaidia jamii katika mtindo huo. Kwa nikaona ngoja sasa mimi nijiingize kwenye hii kazi ya ukufunzi.
Okay. Ndio safi sana. Hapo umetupa exclusive. Mimi sikujua kama ulishawahi kuingia studio.
Nimewahi.
Wengi tunafahamu katika mahojiano ulisema kwamba ulishawahi kuigiza. Kwa watu wanaofahamu, Denzel pia alishawahi kuigiza kama muuza genge kwenye filamu ya Msanii mkubwa Vincent Kigosi ambaye sasa hivi wewe ni trainer wake.
Yeah.
Jinsi gani ambavyo safari ya maisha ilivyo, kwamba huwezi ukajua mtu ambaye labda unamtazamia kesho yake maybe anaweza kutegemea wewe, hasa ukitimiza na ukikimbiza ndoto zako, na ndio maana Yas tunasema anzia ulipo. Denzel, siku ya kwanza unachukua simu yako una rekodi, unakumbuka video ulikuwa unarekodi ya kitu gani mpaka ukaweka mtandaoni?
Yeah. Siku ya kwanza mimi nilikuwaga promoter.
Eh? Du, umefanya kila kitu.
Nilikuwa promoter kabisa, promoter wa wasanii. Kwa hiyo show yangu ya kwanza nakumbuka nilifanyaga Mafinga kama sio Makambako.
Okay.
Ile show nilimchukuaga Sholo Mwamba, ilikuwa inaitwa Denzel Entertainment.
Denzel is the type. Okay.
Entertainment, yeah. Kama sikosei, yes, Denzel Entertainment. Nikaaminigi bwana, hii mimi nitaweza. Nilikuwa na mtaji wa shilingi 500,000.
Du.
300,000, tena 500,000 wangu wenyewe nilipewa na dada mdogo wangu ambaye ananifuata mimi anaitwa Prista.
Na
Umeona? Ndo alinipa ule mtaji wa 500,000. Sasa nikasema mimi show zitanilipa, ngoja niwe promoter. Watu ambao wanajua, ambao walinisaidia wanafahamu. Sikuwahi pia kuzungumza mara nyingi. Kwa hiyo nikaanzia, kuna rafiki yangu mmoja yuko Makambako, yes, anaitwa Juli. Kamba naambia tuka tuandae show. Akaambia show njoo tuandalie Mafinga. Kwa hiyo nikaenda kuandaa show Mafinga ya asilimia. Kipindi hicho yuko msanii mmoja anaitwa Sholo Mwamba, alikuwa anaiti kama una ghetto mwanangu onyesha fungu.
Is it?
Kwa hiyo nikaongea na Sholo Mwamba tukakubaliana 50% kwa 50% kwenye show. Basi mimi nikajitahidi nimgharamie. Yeye sasa alikuwa anatoka kwenye show nyingine Songea. Kwa hiyo pale sasa Mafinga ilikuwa inabidi apitie ndo arudi mjini.
Okay. Apitie ile dara.
Kwa hiyo nikaandaa ile show pale. Lakini sasa mara yangu ya kwanza mimi kupost ilikuwa ni kunifanyia biashara simu yangu. Si ndio? Nilipoanzia nikaanzia kwenye kuposti tangazo la Denzel Entertainment
Ndio. Ile show. Entertainment. Kwa hiyo ulianza kupost kwamba promotion ya kama promoter kwa ajili ya show na hizo.
kama promoter ile show ya kwa nikaanzia hapa.
And then aya, sasa hizo ina hakika safari ilikuwa ndefu hapo.
Ya ilikuwa ndefu sana.
Ehe, ikawaje sasa ukaanza mazoezi? Kwa sababu najua kwa watu ambao fahamu Denzel tu sio kwamba amekurupuka, safari yake ni kwamba amejifunza pia, ni mtu ambaye amesomea fitness, kwamba anaelewa mwili wa binadamu na ndio maana ameamua kuwa na I think ndio maana anafanya vizuri sana sasa hivi.
Okay. Yeah.
Nini kikupekea kwanza kuacha tu kufundisha watu gym, ukaamua ngoja niweke mtandaoni pia watu waone, kwa sababu kuna watu.
Yeah.
Nini kikusukuma kutoka gym na kuanza kupost mtandaoni sana sana?
Miaka minne mitano nyuma nilipoanza kazi ya ukufunzi wa mazoezi, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Miguel Trainer na rafiki yangu mwingine anaitwa Shedi Trainer. Miaka hiyo ya nyuma niliwaambia, bwana, tumeanza hii kazi lakini mimi nataka kutoboa kwenye hii kazi. Yaani mimi nataka kuwa maarufu. Lakini umaarufu wangu nataka kuwa maarufu kwenye hii kazi. Rafiki zangu hao Miguel Trainer na Boyka na Shedi Trainer wakawa wananipinga, hii kazi ngumu. Nikamwambia mimi nataka kutoboa kwenye hii kazi na nitaweza. Utafanyaje? Nikamwambia mimi naacha kuajiriwa gym. Nataka kufanya personal training.
Yeah. Okay.
Nataka niwafuate watu majumbani, niwafuate watu maofisini, kokote walipo niwafuate. Wakaniambia hiyo kazi huwezi kufanya kama hauna usafiri. Nikamwambia usafiri kwangu sio kitu kikubwa. Mimi nitaanza kutumia mtandao wangu wa simu, mitandao ya kijamii ndio itanipa usafiri. Na kama sio usafiri itaanza kunipa hela ambao ndio nitachukua usafiri wa daladala nitaenda, pikipiki nitapanda. Kwa hiyo nikaanza mimi pale gym nilikuwa nilipo mshahara wa shilingi 300,000 kwa mwezi, lakini vile vile nilikuwa napewa hela ya nauli shilingi 3,000.
Yeah.
Kwa hiyo nikipiga hesabu ni kama ilikuwa 390,000, ni nyingi sana kwa kipindi hicho.
Yeah.
Mimi ilikuwa inanitosha kwa sababu nilikuwa sipati hela hizo, lakini nashukuru Mungu kazini ilianza kunilipa vizuri sana.
Nzuri.
Kwa hiyo nikaanza kujiajiri, even though wakati nafanya hii kazi pia gym nilikuwa na posti mara nyingi. Na sasa niliangalia opportunity ya kujiajiri, kujitegemea zaidi. Kwa hiyo nikaanza kufanya huduma ya kujitegemea, kufunzwa mazoezi ya kuwafuata watu majumbani. Na ndio safari yangu hiyo mpaka leo hii.
Na ndio mpaka sasa hivi wafuasi milioni 2.4 wamekufuata kwa sababu ya vitu unavyovifanya.
Yes. Yeah.
Tuulizie mitandao ya kijamii sasa. Wewe sasa hivi najua kupitia hiyo wengi ndio tumekujulia mitandao ya kijamii, umekuwa trainer ambao unahamasisha watu wengi sana.
Yeah.
Na sasa hivi hongera pia, nimeona haufundishi Tanzania pia, nimeona unatumia, sijui nadhani mitandao ya kijamii pia ndio imekufanya virtual trainings, unafundisha watu dunia nzima sasa hivi.
Virtual training, yeah. Exactly. Yeah.
Hongera sana.
Nakushukuru.
Unafanya mwenyewe, una team sasa hivi?
Kiukweli bado sina team, lakini na wasaidizi wangu tu baadhi. Kuna mtu kama Miguel Trainer nimemsema, Shedi Trainer, Kuna mtu mwingine ambaye ni meneja wangu sana sana yupo, anaitwa Denzel Junior au Jonas, ndo timu ambayo nipo nao, lakini tunasaidiana tu vitu vidogo vidogo, lakini vitu vingi zaidi vikubwa huwa na deal navyo mimi mwenyewe kama Denzel Trainer. Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, na kitu kikubwa ambacho kinanifanya niishi vyema ni mitandao ya kijamii. Na mara nyingi huwaga nawaambia watu kwamba mtandao wa kijamii ukiutumia in a positive way itakupa positive results, lakini ukiutumia mtandao wa kijamii in a negative way itakuletea negative results.
Yeah. True. Result.
Dunia sasa hivi yote ipo kiganjani hapa. Tukisema kiganjani, inawezekana wengine wasielewe. Dunia ipo kwenye simu, mkononi tunatembea nayo.
Kwenye
Asilimia watu wengi sana sasa hivi hawaangalii TV.
True.
Kwa na mimi riziki zangu nyingi Mwenyezi Mungu amenifungulia kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo naiheshimu sana mitandao ya kijamii kwa sababu ndio sehemu ambapo nilianzia hapo kupata riziki zangu.
Ndio, hongera sana.
Yeah, nashukuru sana.
Nadhani kwa kijana na mbali na mitandao ya kijamii umesema kwamba kitu cha kwanza ulichoanza ni smartphone.
Yeah.
Yaani kwamba ni simu yako ndio ulianza kurekodi. Na nadhani kuna vijana wengi wanahisi labda, oh, Denzel labda ana team kubwa, umemsikia ni jeshi la mtu mmoja, alianza yeye kama alivyo na ni kupitia simu yake tu kupost mtandaoni. Kwa hiyo ukiwa na smartphone haijalishi, siku hizi smartphone zipo aina nyingi sana, na kama hujui wapi utapata smartphone na kama unahisi labda kipato ni changamoto, Yas tuna smartphone nyingi sana ambazo zipo kwa ajili ya mkopo. Kwa hiyo huwezi kukwama. Tembelea duka lote la Yas lipo karibu yako na fahamu ni smartphone gani unaweza kupata kwa ajili ya kuanza safari yako. Huwezi ukajua kumbe na wewe kuna kitu mtu anatamani kujifunza kutoka kwako, lakini labda unahisi smartphone ndio changamoto. Why smartphone? Basi una smartphone, umeshapata smartphone, unahisi labda, je, nitafikiaje ulimwengu? Kupitia internet ya Yas iliyopo Tanzania nzima, 5G na 4G kwa miji yote, unaweza kuunganishwa na dunia. Denzel kama unavyoona sasa hivi anafundisha watu duniani kote. Ni internet, smartphone yake na ujuzi wake ambaye amewekeza na amejifunza katika safari yake. Denzel, turudi upande wa pili, wewe ni baba pia.
Yeah. Yes.
Yes, tunaonaga maudhui ya kijana wako, lakini April ulipost picha moja ukiwa umevaa suti hivi ukiwa mtoto ukasema kama nisingekuwa trainer nahisi ningekuwa nani?
Yeah. Yeah.
Na nadhani kwa kuelezea umetupa kidogo safari yako, lakini turudi kwa upande wako, nini unaambia kizazi kinachokuja, hasa ukiangalia ulimwengu wa kidijitali, hasa wewe kama baba?
Yeah. Bana, swali zuri sana. Hilo swali unaniuliza, lakini nilipata majibu nafikiri siku mbili nyuma. Nilikuwa nazungumza mwenyewe, nilikuwa nasema moja ya malezi makubwa kama mzazi kwa mtoto wangu mimi, nitajaribu kumtengenezea mazingira, cha kwanza ya kuwa msikivu zaidi, kumsikiliza. Nitakapomsikiliza, jambo la pili ni kumuonya kwa maneno, atakaporudia utamuonya kwa vitendo. Hii ni kitu ambacho nilikuwa nimeitengeneza mimi mwenyewe. Kwa sababu gani? Nimekuja kugundua watu wengi sana duniani wanaumia au wanaumizwa kwa kutokupewa nafasi ya kusikilizwa. Yaani mimi nitakuja kukuhukumu kwa sababu ya vitu ambavyo nimeambiwa na mtu mwingine, lakini kumbe wewe hauna makosa, lakini aliyeanza kaanza. Wewe ambaye umeshtakiwa kwa maneno ndo mkosaji, lakini kumbe vitu havipo hivyo. Kwa nikaja kugundua wazazi wengi sana wameumiza watoto wao, au na wazazi wengine wameumiza watoto wa wengine kwa sababu ya kutokuwapa nafasi ya pili ya kusikiliza upande ambao umehukumiwa kwa maneno. Nikisema kuhukumiwa, sio lazima tuhukumiwe kiserikali, kuhukumiwa pia kifamilia.
Yeah.
Kwa jambo kubwa ambalo mimi nimejifunza mimi mwenyewe kwa sababu ya kuona changamoto za wazazi wengi sana, kwa sababu nikiangalia matukio, mimi naangalia taarifa habari mara nyingi, nakuwa naangalia sana matukio ambayo yanatokea sana kwenye mikoa mbalimbali. Utakuta mzazi huyu kampelekea malalamiko mtoto huyu, mzazi kachukua maamuzi, kamfanyia kitu kibaya mtoto bila kumsikiliza, kumbe mtoto alikuwa na makosa. Kwa hiyo nikajifunza kupitia hii mitandao ya kijamii hii ambayo ndio inanifanya naona habari nyingi za mitandaoni. Kiukweli mtoto wangu, jambo la kwanza nikija kulisikia kwake ni kumpa nafasi yeye kumsikiliza. Nikishaweza kumsikiliza mtoto wangu nitahukumu kulingana na kila, lakini hukumu yangu ya kwanza sio kwa vitendo, kwa maneno, kumkanya. Inawezekana ukimkanya kwa maneno akasikiliza vizuri kuliko ukimkanya kwa vitendo, kwa adhabu. Lakini vile vile hata wafanyakazi, mabosi zetu, waajiri wetu maofisini, tujaribu sana kutoa nafasi kuwasikiliza wafanyakazi wetu badala ya kuhukumu moja kwa moja kwa vitu ambavyo tutakuwa tunavisikia nje, kwa sababu wao pia ni wazazi wetu. Yeah.
Asante sana.
Yeah.
I think tunaweza kuwepa kwamba wewe ni mtu wa mazoezi sana.
Yeah.
Vijana wengi sana wanahisi mazoezi, nikizeeka ndo nitaanza mazoezi, labda mwili wangu ukiwa umeisha nguvu, lakini unahisi unamshaurije mtu Ni muda gani sahihi wa kuanza mazoezi?
Nyumba ni msingi.
Okay.
Ukitaka kujenga nyumba lazima uanzie chini ndipo ufike juu.
Chini msingi, juu
Kwa watu ambao wamejenga hilo wanalifahamu. Sasa wewe umefika miaka 40, 50 ndio unataka kuanza kujali afya yako. Haujachelewa, lakini umechelewa kwa asilimia ndogo. Lakini ukianzia chini utakuwa nayo. Maadili ya mtoto samaki mkunje angali.
mbichi.
Mimi natakiwa nianze kukusaidia wewe ukiwa huko chini. Nikikukunja juu nitatumia nguvu kubwa sana. Lakini hapa hapa chini nikikukunja hapa juu wewe unateleza mwenyewe, juu utakuwa unaenda mwenyewe. Lakini vile vile mimi nipende kuwashauri tu watu wengi, afya yako ndio mtaji wako. Watu waamke wafanye mazoezi. Hata kama una miaka 50 haujachelewa. Huu muda ambao umeupata sasa hivi utumie. Afya ndio kila kitu. Mimi bahati nzuri nimepata nafasi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, huwa nafundisha sana watu majumbani mazoezi. Huko majumbani kuna watu wengi wana changamoto za afya, watu wengi wanaumwa. Kuna watu wengi wana uzito mkubwa kiasi kwamba hata familia haiwezi kuruhusu ndugu yake kumtoa nje kutembea kwa sababu ya aibu. Mtu nyumbani ana kilo 200, ana kilo 200 na kitu, anaona aibu kumtoa nje, lakini mle ndani hamsaidii, anazidi kumpa vyakula vibaya. Lakini vile vile huko majumbani kuna watu wana changamoto za afya. Kama sasa hivi duniani kuna asilimia kubwa sana wagonjwa wa stroke, ambao ukija kuuliza sababu ya ugonjwa huo, mtu pengine alishaambiwa na matabibu bingwa, madaktari kwamba fanya mazoezi, ameshindwa kufanya mazoezi. Sasa hivi anaumwa ndo anastuka, daktari amemwambia sasa kulingana na ugonjwa huu unatakiwa urudi mazoezini. Lakini pengine angefanya mazoezi tangu hapo awali, pengine ugonjwa usingemkuta, maskini ya Mungu. Kwa hiyo kuna shida nyingi sana ambazo zinatokana na watu kutokufanya mazoezi. Kwa hiyo hamjachelewa. Ukiwa na miaka 50, 60, 70, fanyeni mazoezi. Afya yako ndio mtaji wako.
Natokea miaka 10 na ngapi? So subiri mpaka ufike huo, si nikiajiriwa ndo nitaanza mazoezi.
Anza sasa.
Anza sasa. Yaani ratiba yako ikoje kwa siku?
Kiukweli ratiba yangu ngumu, namshukuru Mwenyezi Mungu na nafanya kazi sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naamka alfajiri, nafundisha mpaka saa 4 usiku mpaka saa 5 ndo mwanafunzi wangu wa mwisho.
Hiyo discipline. Nadhani vijana wengi wanakuwa na struggle na discipline, yani kwamba ile nidhamu ya mazoezi. Mimi nikiwa mmoja wapo, nitajitahidi, nitajisajili katika labda gym, lakini nitaenda, kuna siku nitaruka. Discipline, kwa nini kuna umuhimu wa mtu kuwa na discipline hasa kwenye kujali mwili wake?
Ukifanya kitu ambacho unakipenda bila kulazimishwa, utakifanya kwa ufasaha mkubwa sana. Utawekeza muda wako, utawekeza nguvu yako, utawekeza idea yako na akili yako kwenye kitu ambacho unakipenda. Sasa ukifanya mazoezi ili mradi tu nionekanike nafanya mazoezi, hautakuwa na discipline, hautakuwa na mwendelezo. Lakini ukifanya mazoezi kwamba mimi naenda kujenga afya, lakini vile vile nakwenda kutengeneza muonekano mzuri, kila siku ya Mungu utafanya mazoezi. Ijapokuwa kuna kupitiwa kibinadamu siku moja kwamba leo nimebanwa, leo nimechoka, sio lazima niende mazoezi, lakini nyumbani fanya, tumia dakika 20 tu hapo hapo ulipo kwenye kiti unafanya tu umu umu umu, unasimama unakaa, umetumia dakika 10 tu 20 unafanya. Kwa hiyo siku haijapita bure hiyo, japokuwa umechoka. Kwa hiyo anza sasa hivi, fanya mazoezi. Mimi niwashauri tu kwamba watu wafanye mazoezi.
Mazoezi.
Nidhamu ya mazoezi sio mpaka mimi trainer nikupush kwamba kafanye kafanye. Ianzie kwako wewe mwenyewe. Usifanye kitu kwa kulazimisha. Ukianzia kwako, mimi nakusukuma tu kidogo tu, lakini cha kwanza wewe mwenyewe. Mimi nikikwambia trainer fanya 5, unaniambia tena mimi naweza kufanya 7. That thing called discipline. Kwa kama unaweza, if you can do it, they can do it. If I can do it, you can do it.
Napenda kuona video zako zile ukifuata wateja wako na wakurupusha labda wamelala, amka.
Yeah, yes.
Safi sana.
Yeah, nashukuru sana.
Binafsi nadhani wote tunahitaji Denzel katika maisha yetu kwamba wanatukumbusha na hiyo discipline.
Yeah.
I think ndo lengo kubwa la Yas kwamba unaweza kufikia ndoto zako ambazo unazitamani kuzifikia, na ndio maana Yas inazidi kusupport wewe kijana na kusaidia kupa vitu mbalimbali kuweza kufikia pale ulipo. Denzel, sasa hivi pia mbali ya na kufanya mazoezi ulizungumza kwamba ili mtu apate matokeo mazuri lazima afanye kwa miezi 3.
Yes.
Hiyo ni sahihi na ni kwa nini miezi 3 tu?
Okay. Matokeo ya mwili huwa yanapatikanika hata ndani ya mwezi mmoja kikawaida. Yaani kwamba mimi nikimtrain mtu ambaye anataka kupunguza uzito, ndani ya mwezi mmoja anaweza kupunguza hata kilo 5, lakini hazitokusaidia. Ukikaa miezi 3, kuanzia miezi 3 na zaidi, utaonesha nidhamu kubwa na utapungua kilo nyingi. Lakini vile vile kwa mtu ambaye anataka kubuild muscles, ndani ya mwezi mmoja uwezekano mkubwa wa kuanza mwili wako kujijenga ni asilimia kubwa. Lakini ukikaa miezi 3 ni asilimia kubwa zaidi. Lakini kwangu mimi huwaga na chajigi ada ya miezi 3, napendeleaga wanafunzi wao wanalipa ada ya miezi 3 Kwa sababu waweke discipline ndani ya hiyo miezi 3.
Miezi 3.
Kwa kama mtu alikuwa anataka kupunguza kilo 10 akitegemea kwamba ndani ya mwezi mmoja atapunguza kilo 10, hapana, kaa miezi 3, fanya mazoezi. Sasa ndani ya ile miezi 3, kama ulikuwa una nia ya kuacha ndani ya mwezi mmoja, na mimi umenilipa ada ya miezi 3, hutokubali ada yako mimi nikaila. Utasema siwezi kukubali Denzel nimwachie ada yangu. Utakaa na mimi miezi 3. Kwa ndani namna ambavyo nitaenda nawe kwa miezi 3 ile, mwisho wa siku utakupelekea wewe mwenyewe pia kuyapenda mazoezi, kuupenda mwili wako na kuzingatia zaidi afya yako. Hata kama utofanya na mimi, lakini mazoezi mengi utakuwa umeyajua, utakuwa na mwendelezo wewe mwenyewe peke yako. Ndio neno madhumuni ya kutaka mwanafunzi akae kwanza kwenye mazoezi kuanzia miezi 3, ili pengine hata kama akiachana na mimi, yeye mwenyewe pia atakuwa anajua kitu gani cha kufanya, atakuwa na mwendelezo.
3. Okay.
Yeah.
Hongera sana. Tumezungumzia afya ya kimwili, tuzungumzie sasa afya ya kifedha.
Yeah. Yeah.
Najua wewe unaingiza kipato mbalimbali. Nimeona umekuwa na discipline, I think unajenga sasa hivi, hongera, umeshamaliza sijui.
Hapana.
Yeah, tuzungumzie wewe hiyo discipline ya kifedha kwa kijana, kwa sababu ndio unaweza kuingia kwenye mitandao ya kijamii, unaweza kuanza kuingiza kipato, zile hela zikakuvuruga na bata, sijui, kwa sababu mfano kama wewe unajuana na marais, unajuana na mastaa wakubwa, unaenda kwenye hizi event, lakini wewe umekuwa na discipline, umestick kwa unachokipenda na unachokifanya, na mwisho wa siku na imani hizo hela labda zitakuletea manufaa mengine. Kwa hiyo discipline hasa afya ya kifedha kwa upande wako ikoje?
Kwanza kabisa naomba nitengue kauli. Mimi sijengi na sina hata kiwanja na sijafikiria hata kununua kiwanja hata kidogo, na sijengi, sijafikiria.
Hujafikiria hata? Okay.
Umeona? Lakini jambo la pili, riziki ambayo naipata Mwenyezi Mungu ananisaidia, niko na familia yangu, nasaidiana na familia yangu. Kwa hiyo kikubwa tu tujaribu tu na mimi kuwashauri watu, japokuwa mimi sifanyi, lakini watu wasitumie vibaya kipato chao ambacho wanakipata.
Pata, okay.
Kama unapata 10,000 basi wewe jaribu kabisa kutoa shilingi 5,000 iweke. Mimi natumia lugha ya Kiswahili naitaga bankaleji. Iweke bankaleji. Si mshauri mtu namna kutumia kipato chake, si mshauri.
Ndio.
Lakini yani nitumie lugha, simlazimishi mtu, lakini tunakumbushana kwa sababu kuna kesho. Tunaambiwa bwana, duniani lazima tujue vitu viko hivi, lazima ujue kuna kifo, kuna ibada, lazima ujue kuna sadaka.
Mitatu.
Mtu ambaye anajua kuna kifo maanake ataiogopa kesho yake. Kwa hiyo lazima ujue pia kutoa sadaka, kuna tusali. Kwa sasa lazima ujue kama kuna kesho. Kwa kipato hiki cha leo kitakusaidia kesho.
Okay.
Kwa hiyo simlazimishi mtu, sio kwa sababu mtu bwana analazimisha, unalazimishaje hela natafuta mimi? Lakini akiba tu muhimu, kile kidogo ambacho tunakipata, hicho tu ndicho ambacho naweza kuambia watu.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay. So sasa hivi tunakufahamu sana kama Denzel Trainer, lakini kabla hapo unajua ni safari umepitia mpaka kufika hapa.
Yeah.
Hivi sasa Yas tuna kampeni ambayo inaitwa Anzia Ulipo, na kampeni ni kuhamasisha vijana kama wewe waliothubutu au ambao hata hawajathubutu waweze kuthubutu na kujua kwamba kwa vitu walivyonavyo vinavyowazunguka wanaweza wakaanzia hapo hapo na wakafika walipo. Mtu tupe safari yako kidogo, jinsi gani ulivyotoka hapo, kinini kilikusukuma na umefikaje mpaka hapo ulipo sasa hivi?
Sasa hiyo kampeni na ndio imebeba saini ya kwangu mimi au neno la kwangu mimi. Neno langu pia kubwa kwa watu wengi, napendaga kuambia hapo hapo ulipo anzia. Yaani anzia hapo hapo ulipo. Kama una simu ya mkononi, hapo hapo ulipo nyumbani kwako hapo, si ndio? Tumia mtandao wako katika njia chanya. Kama utaposti t-shirt yako unauza hapo hapo ulipo. Uzuri wake sasa hivi mitandao yetu imeendelea, mabando bei rahisi kabisa. Kwa hiyo hapo hapo ulipokaa unaweza ukafanya biashara yako yoyote.
Kabisa.
Na mimi hapa hapa ninapokuwa nakaa naifanya kazi yangu hapa hapa kupitia mtandao wangu wa kijamii. Kwa hiyo ukianzia hapo maisha yako pia yanafanikiwa tu. Lakini mtandao wako ukiutumia kuna njia hasi utakuletea matokeo hasi. Mtandao wako ukiutumia katika njia chanya itakuletea matokeo chanya.
Chanya.
Kwa sasa anzia hapo hapo ulipo ili mtandao wako kuletea matokeo chanya hapo hapo.
Turudi sasa kwenye safari yako, wewe ulianzaje mpaka ukafika hapa?
Mimi nilianzia hapa nilipo katika mtandao wangu wa kijamii. Kwa kazi yangu sasa hivi imenitambulisha kupitia mtandao, najulikana na watu wengi kupitia mtandao wa kijamii.
Okay.
Naitwa Denzel Trainer. Watu wengi wananijua kama Denzel Trainer. Hawanijui kupitia kitu kingine chochote zaidi ya simu yangu, smartphone.
Mtandao.
Watu wengi wananijua Denzel Trainer. Nafanya kazi na watu wengi, Mungu amenijalia, namshukuru. Nafanya na train watu mataifa mbalimbali, online training kupitia.
Mtandao.
Kwa hiyo nipo tu nyumbani kwangu pale pale, nimeweka kamera yangu, simu yangu na bando langu na train watu mtandaoni. Kwa hiyo hapa nilipokaa hapa naweza nikatrain wanafunzi hata 4 5 kwa siku, lakini nimekaa hapa hapa, nimeanzia hapa hapa.
Hapa hapa.
Kwa hiyo smartphone Ni kitu kikubwa zaidi, ni kitu kizuri zaidi ambacho kinaweza kikatufanikishia maisha yetu yakawa mazuri zaidi.
Na uliingia mara ya kwanza, na kama unaweza kukumbuka, ni mwaka gani ulianza sasa kupost ma training zako za online na video zako za mazoezi mtandaoni?
Kibaya zaidi, mimi sio mzuri sana wa kukumbukaga miaka, nina hiyo changamoto.
Okay.
Yaani kibaya zaidi sio mzuri kuna kukumbukaga miaka, lakini ninachokumbuka nilianzaga kufanyaga biashara yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Denzel, ilikuwa inaitwa Denzel, nilikuwa promoter mimi. Ilikuwa inaitwa Denzel Promoter, nafikiri kitu kama hicho. Zamani kabisa nilikuwa nafanya kazi ya kuchukua wasanii kuwapeleka mikoani. Kwa hiyo kazi yangu ya kwanza ilikuwa natumia mtandao wangu wa kijamii kuposti matangazo yangu wa shows ambazo nilikuwa nawapelekea wasanii mikoani. Na show yangu ya kwanza nilikuwa naitangazia kwenye simu, nilikuwa sina followers wengi kabisa, na nilikuwa najaribu kutafuta riziki kupitia mtandao wa kijamii. Nikaendaga kufanya show yangu Mafinga, show mara ya kwanza niliendaga kufanya na msanii wa Singeli huko.
Okay.
Yeah.
Na baada ya hapo ndo mwisho wa siku kwanza ipe ukurasa huu ukabadilisha kuwa Denzel.
Ukurasa huu nikaubadilisha ukawa Denzel Trainer sasa baada ya kufanya kazi yangu. Kwanza nilianza kuita Denzel Fitness, nikafuta. Nikaona hii hapana haijanitambulisha vizuri. Nikaikaga Denzel Conrad, nikafuta. Ndio nikaja kuweka Denzel Trainer.
Okay, mbali wengi tumezoea matrainer tunaona like gym, lakini wewe sasa hivi ni one of the, tuseme ni celebrity trainer kwa sababu celebrity na ni personal trainer.
Nashukuru. Yeah.
Ilikuwaje ukabadilika kutoka kwa gym trainer, normal gym trainer na kuingia kwa like personal celebrity trainer?
Swali zuri sana. Mimi nakumbuka nilikuwa nataka kufanya kazi ambayo nitakuwa niko uhuru zaidi kusaidia jamii. Nilikuwa nataka kufanya kazi ambayo nitasaidia jamii kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu nilikuja kuangalia changamoto kubwa ambayo inawakabili watu wengi sana duniani ni afya. Watu wengi sana wana uzito mkubwa uliopitiliza, lakini vile vile kuna watu wengi sana wana changamoto za afya. Ukipita mahospitalini huko, ambao pengine wanapotoka pale mahospitalini wanaambiwa nendeni mkafanye mazoezi. Sasa unapokwenda kufanya mazoezi unatakiwa upate mkufunzi ambaye atakusaidia, atadili na changamoto uliyokuwa nayo. Ndipo nikaona hapana, mimi natakiwa kujikita sasa kama Denzel Trainer nifanye kazi peke yangu, kwa sababu majumbani mtu mwingine hana uwezo wa kuja kulipia gym, lakini vile vile mtu kwa sababu ya changamoto aliyokuwa nayo ya afya hana uwezo wa kunyanyua hata mguu wake kufika gym. Sasa mimi nifanyaje? Nikasema mimi nitakuwa nawafuata huko huko majumbani. Kwa hiyo mimi nitakuwa hapo hapo ulipo wewe, utaanzia hapo hapo kufanya mazoezi. Kwa hiyo nikawa natoka mimi namfuata mwanafunzi pale pale alipo, anafanya mazoezi pale pale nyumbani, iwe kitandani, iwe umekaa sehemu yote, mimi nitakufundisha mazoezi hapo ulipo na utapata afya njema tu kwa uwezo wa Mungu.
Safi sana, hongera na mwisho wa siku kupitia hizo video tunazoziona ndio zimekuletea na imani sasa hivi zitakuletea wateja wengi sana.
Nashukuru.
Hongera sana.
Nashukuru.
I think tulichojifunza hapo kwa urahisi tu ni kwamba anzia hapo ulipo. Denzel alianza akiwa na simu yake tu, akaweka, akajirekodi, na mwisho wa siku sasa hivi 2.4 million followers wanamfuatilia, na ni sehemu ambapo imemuingizia kipato sana. Kwa hiyo huwezi ukajua kitu unachokipenda hicho hicho, huwezi ukajua kuna watu wengi duniani wapo tayari kujifunza, kukiona wewe ukikifanya, na mwisho wa siku kukulipa, na mwisho wa siku kuingizia kipato chako. So kama unahisi changamoto ni smartphone, yes, tunakuletea smartphone nyingi kwa bei rahisi kabisa, lakini mbali na hapo kwa mkopo. Yaani kwamba ndio unaweza usiwe na kiwango chote cha kulipia, lakini tunakupa kwa mkopo ili at least wewe uanze kufanya hicho kitu. Lakini mbali na hapo, kuwa na smartphone pia haijalishi. Denzel amesema anafundisha watu mtandaoni, inamaanisha internet inahitajika, na ndio maana Yas tumejitahidi Tanzania nzima kuna internet ya 5G kwenye miji mikubwa na 4G kwenye miji. Kwa hiyo upo connected, yani umeunganishwa na ulimwengu popote ulipo ukiwa na smartphone yako. Na pia changamoto mnasema oh, bando, kuna bando aina nyingi sana na internet bundles zipo kibao kurahisisha wewe kufanya kitu unachotaka kukifanya kwa urahisi kabisa. Tembelea maduka ya Yas store yaliyoko Tanzania nzima kufahamu zaidi jinsi gani ambavyo wewe safari yako ya mafanikio inaweza ikaanza hapo hapo ulipo, na jinsi gani ambavyo huenda wewe ukawa umekaa hapa na sisi tunapiga story na kwa Denzel kama Denzel Trainer hapa. Na so kijana, changamka. So Denzel, unawaambiaje vijana ambao labda wanaogopa kwa sababu wengi, oh, mitandao jamaa, mimi sitaki kuonekana mtandaoni, sitaki kujiposti, watu watanionaje? Lakini wewe umekuwa na ujasiri, una post video kibao za kuchekesha, unatuonyesha maisha yako, na mwisho wa siku unatuhamasisha, una post watu maarufu, maraisi, masuperstar.
Yeah.
Unamwambiaje kijana ambaye labda anahisi ana smartphone na kila kitu, lakini ana wasiwasi wa kuingia mtandaoni?
Uoga wako ndio umaskini wako. Mi neno langu waga naishigi na maneno yangu, uoga wako ndio umaskini wako. Na hii ni kasumba ambayo ipo kwa asilimia kubwa sana ya Watanzania wengi, uoga kwamba sitaki kujiposti, sitaki uniposti, lakini huwezi kujua kupitia mtandao wa kijamii ile posti itakupeleka wapi, huwezi kujua. Kuna watu wengi sana wanaishi kwa ajili ya mitandao ya kijamii. Kwa posti ambayo utaiposti leo hii kwenye mtandao wako wa kijamii, huwezi kujua itakuletea manufaa gani, itakupa faida gani mbeleni. Kwa hiyo niwaombe tu, kama utakuwa na mtandao wa kijamii utumie vyema, in a positive way, itakuletea positive results, ndo kauli yangu kubwa. Kama unatumia mtandao wa kijamii unaposti vitu vilivyofaa kwa manufaa mema ya kijamii ya nchi, kwa nini uogope? Kwa hiyo posti vitu vyako vizuri ambavyo unahisi kabisa vitakuletea impact nzuri katika jamii. Wewe huna haja ya kwenda sehemu mbalimbali, hata hapo hapo ulipo unaweza ukaanzia nyumbani kwako ukaposti picha yako. Huwezi kujua picha yako hii pengine itafika mbali zaidi, itakuletea kipato. Kama mimi Denzel Trainer binafsi naweza nikajiposti hapa hapa nilipokaa hapa, lakini picha yangu ikasaidia maelfu au mamilioni ya watu kwa kitu tu ambacho nitakizungumza hapa kupitia masuala ya afya. Kwa hiyo itakuwa imebeba wigo mpana kwa jamii, pengine dunia nzima itakuwa inanitizama na nitaingiza kipato kupitia picha hii ambayo nimeiposti hapa au video ambayo nimeiposti hapa. Kwa hiyo inategemea unaposti nini, lakini tutumie mitandao yetu vizuri. Usisubiri mpaka uende sehemu fulani ukashuti au ukapige picha. Anzia hapa hapo ulipo, hapa hapo ulipokaa. Tumia mtandao wako vizuri, itakusaidia kukuletea matokeo chanya na kufanikiwa zaidi katika maisha yako. Yeah.
Alright, asante sana Denzel. Nadhani nimemsikia huyu ni mmoja wa vijana ambao wamethubutu, ni vijana ambao wamenufaika sana na teknolojia na ulimwengu huu wa kidijitali ambao ndio ulimwengu tunaoishi sasa hivi. Huyu ni Denzel Trainer. Next time itakuwa ni hadithi yako, lakini ni pale tu kama alivyosema, uoga wako ndio umaskini wako. Thubutu, tumia smartphone yako na huwezi ukajua kumbe hiyo ndio safari yako mafanikio inaanza. Hii ilikuwa ni Generation Yas Talks, ulikuwa na mimi Willy Nkya pamoja na Denzel Trainer. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.
Miaka hiyo ya nyuma niliwaambia, bwana, tumeanza hii kazi lakini nataka kutoboa.
Ni muda gani sahihi wa kuanza mazoezi?
Nyumba ni msingi.
Okay.
Ukitaka kujenga nyumba lazima uanzie chini.
Chini msingi.
Kipindi hicho yuko msanii mmoja anaitwa Sholo Mwamba, alikuwa anaiti kama una geto mwanangu onyesha funguo. Mara yangu ya kwanza mimi kupost ilikuwa ni kunifanyia biashara simu yangu, si ndio? Nilipoanzia nikaanzia kwenye kuposti tangazo la Denzel Entertainment.
Ndio. Entertainment.
Dunia sasa hivi yote ipo kiganjani hapa. Pale gym nilikuwa nilipo mshahara wa shilingi 300,000 kwa mwezi, lakini vile vile nilikuwa napewa hela ya nauli shilingi 3,000. Kwa hiyo nikipiga hesabu ni kama ilikuwa 390,000, ni nyingi sana kwa kipindi hicho.
Yeah.
Mimi ilikuwa inanitosha kwa sababu nilikuwa sipati hela hizo.
Ndio mpaka sasa hivi wafuasi milioni 2.4 wamekufuata kwa sababu ya vitu unavyovifanya.
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, na kitu kikubwa ambacho kinanifanya niishi vyema ni mitandao ya kijamii.
Kwa watu wanaofahamu, Denzel pia alishawahi kuigiza kama muuza genge kwenye filamu ya msanii mkubwa Vincent Kigosi ambaye sasa hivi wewe ni trainer wake.
Yeah.